Mwanangu alilawitiwa na baba yake wa kufikia akiwa na miaka 3,
Babake wa kufikia huyu ambaye ni mumeo au babake wa kufikia yupi?
ambaye ni mume wangu. Alinikuta naye, ila kwa sasa sipo naye.
Alikukuta nao mtoto akiwa na umri gani?
Mwaka mmoja.
Na alivyokuta mtu alikuoa kama mke au mlikuwa mkiishi tu kama mzazi mwenzio au ni mwanamume tu mmeamua kuishi naye?
Tulifunga ndoa.
Ikawaje?
Tumefunga ndoa, tumekaa, nikabeba mimba, nikazaa tu mapacha. Mpaka sasa ninao.
Nini kilitokea mpaka ikafikia hatua kwenda baba kumlawiti mtoto ambaye kama alimkuta na umri wa mwaka mmoja na maana ni mtoto wake? Nini kilitokea au ilikuwaje siku hiyo?
Kiukweli sielewi mpaka dakika hii na kwa nini amefanya. Sababu mimi mwenyewe lazima mtu yoyote umwamini mume wako. Ilitokea tu safari ya kwenda kwao, kwenda Liwale, kumpeleka wale watoto wangu mapacha kwao. Nikamwambiaje, inabidi huyu mtoto aende kwa bibi yake. Ananiambia sawa. Siku ya pili anaenda kukata tiketi, anarudi saa 4. Namuuliza huyu unampeleka saa ngapi? Kwa vile alikuwepo dada yake, akajibu dada yake atampeleka asubuhi. Yule mwanamke mwenzangu na yule pale mume wangu, sikuwa na kinyongo chochote cha kuona atafanya kitu kibaya, sikuwa na wazo hilo. Nikaitikia tu. Saa 11 tumeamka, nikamwandaa vizuri mwanangu, tulikaanga viazi nikampa, nikamwaga naenda hospitali. Mwenyewe ananiambia unapeleka kina hiki, yani ambao ni wadogo zake. Nikamwambia ndio. Nikamwaga pale, nguo zake niliziandaa. Baada ya kufika na Ngurukuru saa 2 nikampigia simu, mwanangu umempeleka? Akanijibu nimempeleka, anakunywa chai na ndugu zake. Sikuwa na wazo la kumpigia simu mama kwa sababu yule ni mume wangu, na kule Liwale network zinasumbua. Baada ya wiki mimi kukaa kule Liwale, wanangu wakina wawili walikuwa wanaumwa, nikalazwa hospitali kubwa ya Liwale. Nimelazwa mimi kumpigia simu mamangu mdogo, mama ambaye ni mama yangu mpaka kwa sasa. Mama mi huku nimelazwa, wanangu wanaumwa. Akaniambia nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu kwenye simu, mbona hupatikani? Nikamwambia mtandao unasumbua huku, fanya juu chini urudi, huku kuna matatizo. Nikamuuliza ni matatizo gani? Hakutaka kuniambia. Niliwaambia kama mwanangu amekufa niambieni, au la kuna msiba, si bora mniambie. Nikamfuata wifi yangu ambaye nilienda naye kule, nikamwambia, akaniambia mpigie kwanza mume wako muulize. Nikimpigia yeye simu ananiambia hamna tatizo yoyote, mimi mbona nimetoka kwenu leo. Sikuwa na nini, lakini kadri siku zinavyozidi kucha na watoto wanazidi kuumwa, ilibidi nimfuate wifi nimwambie mimi nahitaji kurudi kwa sababu wanangu wamezaliwa njiti na hospitali yao ya Muhimbili. Ni bora ningerudi kule nikapeleka Muhimbili nikajua mwafaka wake. Pili kikubwa mamangu ananisisitizia nirudi, sijui nyumbani kuna tatizo gani. Mpaka dakika hii nipo, yani kiukweli pressure si pressure, nilikuwa hata sijielewi. Baba wawili akiambiwa swala hilo anakuambia mimi ninakuja Jumamosi. Jumamosi ya kwanza imeisha, tukampigia simu Jumatatu, mimi Ijumaa nakuja. Mimi nikamwambia wifi, safari hii wewe nipe nauli. Dada mtu ndo akampigia simu kaka yake, mimi nampa huyu wifi yangu nauli, mpigie simu baba mwambie kwamba nimetuma nauli mke wangu arudi na watoto, yani baba yake, kwa sababu au baba wawili na dada yake, baba mmoja mama tofauti. Maana mimi nilifikia kwa mama yao baba wawili, alikuwa anaogopa uhasama fulani. Mwenyewe unajua mke mkubwa na mke mdogo inavyokuwepo. Yule dada akatoa nauli, alitoa shilingi 25,000. Kwa bahati nzuri mimi mwenyewe nilikuwa na balance yangu, ndo nikala njiani na wanangu. Tangia nimerudi pale nyumbani hakuwa na ile furaha ya kunichangamkia kama mke wangu anarudi au mke wangu yuko hivi.
Kwanza kabla hujaamua kufunga safari, Kutoka Liwale kuja Dar es Salaam, ulijaribu kwanza kuongea na mume wako kumwambia uko njiani unarudi?
Nilimwambia na alikuwa analijua hilo swala, lakini uitikiaji wake ule sio kama siku zote. Manake mimi mara kwanza nilienda Lindi, alinichangamkia unarudi, haya alichangamka. Lakini mimi kurudi kwangu kufika kwangu, alimbeba tu mwanae. Tulipofika pale tuliposhuka, akambeba mwanae mmoja, mimi nikabeba mmoja. Tukafika nyumbani, namuuliza mwanangu anaendeleaje, ananijibu hajambo. Ghafla pale pale simu inaingia ya mama, ushafika? Nikamwambia ndio nimefika. Fanya juu chini uje. Nikamwambia nitakuja mama kesho. Haya, mimi asubuhi yake
Na huyo mama ambaye unampigia unasema ni mama yako mdogo mlezi, ndio alipopelekwa mtoto. Alipopelekwa mtoto wako ambaye unasema amepata matatizo.
ndio.
Lakini wakati muda wote mama anakupigia toka umefika Newala, haukujaribu hata kusema kuomba kuongea na mtoto, labda kujua hali yake, au kusema mama anasafiri labda anataka kuongea na mtoto wake kusikia sauti, ilikuwaje?
Yaani yule mtoto alikuwa kasharibika kisaikolojia, ndio maana alikuwa wananiziba kutokuongea naye. Hata kucheza na wenzie alikuwa hachezi na wenzie. Anakaa peke yake. Ndio maana alikuwa ananipigia yeye kama yeye. Na hata mimi mwenyewe nilivyoenda pale, maana alikuwa ananikatazia kwenda. Siku ya pili nimeamka vizuri, leo naenda kumuona mwanangu. Ananiambia umerudi juzi tu, leo nataka kuondoka kwenda kutembea na magari, wapumzishe wanangu. Mimi nikamsikiliza. Siku ya sikukuu ya Krismasi ya 2016 nikamwambiaje, kama mimi ndo wa kwanza kuachwa, leo navunja mwiko. Lakini kama mimi kuna watu walioachwa, talaka yangu mimi nikute hapo mlangoni, ngoja nikamwangalie mtoto wangu. Tuligombana kweli kweli dadangu, tuligombana. Mimi nikabeba wanangu, mmoja nikambeba mgongoni, mwingine nikambeba kifuani mbele. Nikapanda gari na nauli alininyima, lakini nilikuwa na balance yangu mwenyewe, nikaondoka. Nilipofika kule, mama ananiambia kwanza kula, alafu ndo kae muangalie mwanao.
Na nyumbani kwa mama ni wapi?
Walipokuwa wakikaa mwanzo walikuwa wanakaa Kinondoni.
Kwa hiyo na mtoto alikuwa amepelekwa Kinondoni.
Alikuwa amepewa Kinondoni, ila kwa sasa amehamia Kibaha. Basi mimi nikamkuta amekaa tu peke yake, mzee anacheza amekaa tu kibarazani peke yake. Nikamuuliza nini? Aongewa nini, nipo kimya. Nilibeba bisi nikampa. Nikala pale, nikamaliza, mama ananiambia ingia ndani, nimuite na mwanao. Nikamuita mwanangu. Yaani kiukweli kwa jinsi yale, afu ndo naambiwa yani pale ana afadhali. Leo iliniuma.
Ulimkutaje au labda uliamua kumkagua mtoto wako au ulielezewa?
Sikuelezewa. Nilijionea mwenyewe kwa macho yangu na jinsi nilivyomkuta dadangu. Kama we mwanamke na una mtoto, sio kwa hali ile. Yaani iliniuma kiukweli. Na mpaka sasa inaniuma. Kwa sababu kashampa ulemavu saizi nitaniniaje, inaniuma. Yaani inaniuma sana.
Na mligunduaje kama ni baba ndo alifanya hicho kitendo?
Kwa sababu mwenyewe anaongea, namshukuru Mwenyezi Mungu amempa mdomo wa mapema. Lakini kama angekuwa hajui kuongea, ingekuwa mpaka leo hatumjui mtu anafanya tukio lile amefanya nani. Na mwenyewe anaongea, ananiambia kanifanya baba huku, huku na huku. Kaniambia nisiseme, nikisema ataniua.
Kwa hiyo alimuingilia,
Alimuingilia sehemu zote mbili kwa maongezi yake. Ila tulivyompeleka hospitali, amesema nyuma hakuna madhara sana, kwenye madhara mbele. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda na hali inavyozidi, yaani ilizidi hali ilikuwa hali yake sio nzuri, ilikuwa haja kubwa inatoka, ilikuwa haja ndogo inatoka. Ndio tukaamua kumpeleka hospitali.
mlimpeleka hospitali gani?
Mimi nilichukua tu jukumu la uamuzi, maana nilivyoona hali ile ya kugombana pale kumuona, nikarudi nyumbani kwangu, nikadai talaka yangu, talaka yangu hakunipa.
Siku narudi nyumbani kwa mmeo na tayari umeshagundua kwamba mumeo ndo amefanya kitendo cha ukatili namna hiyo. Mara kwanza ulipofika nyumbani ulifanya nini?
Nilivyofika pale sikumkuta. Mpaka asubuhi hajarudi. Siku ya pili yake amerudi saa 9 za usiku.
Na mimi nikamwambia, yani bora ungetembea na wanawake wa nje kutembea na mwanangu, huku uniharibia mtoto wangu. Sijapenda, wewe una mtoto wako mkubwa, kwani usingemfanya hivyo mpaka unamfanya mtoto wangu? Mimi hapa tujue usalama, nipe talaka yangu niondoke zangu. Lakini nilikuwa lengo langu akinipa talaka yangu tufanye prosesi za polisi. Usiku akaenda kwa kaka yake. Kaka yake wakaongea huko, wakaniita, inabidi yaishe, kama mtoto tutampeleka hospitali, inabidi yaishe. Nikamwambia haya hapa yaishi, ndio nitamsamehe mwanangu. Atamuita nani? Atamuita baba au atamuita wala yake au atamuita mme wake? Maana hapo kashatembea na baba na mtoto. Kwetu kama hivyo hamna desturi hiyo. Mi siwezi kukaa. Japokuwa watu wengi dada yangu juu ya swala hili waligoma sana mimi kutoka katika ile ndoa, nakubali mimi nibaki, lakini mimi dadangu nimetoka, nilikubali kwenda kukaa Lindi mimi kwa bibi yangu Lindi, nimekaa Lindi. Kipindi hicho babangu mdogo mlezi nyumba yake ilibomolewa, alikuwa yani nyumba bado hajapata huku Kibaha. Nimekaa Lindi na watoto wangu, hawa nimemuuguza mwanangu, nimempeleka kuna hospitali moja Lindi inaitwa Biligita. Ndo akatumia dawa hizo, tulilipia hela. Babangu huko alituma hela na mimi mwenyewe kwa biashara ndogo ndogo nikapata hela, tukampeleka hospitali, haja kubwa ikakata. Ikawa inasumbua haja ndogo. Yaani ukitandika kanga hivi, ukikamua mkojo. Lakini kwa sasa hivi ni mara moja sana kujisaidia, kwa sababu ile maana daktari alivyosema huyu ni mtoto, hii hali itakata.
Na labda baada ya kugundua kwamba baba ndo amefanya hivyo na wewe umesharejea nyumbani na kukata hali ya mtoto iko kama hivyo, mlichukua hatua za kwenda polisi?
Nimeenda polisi mimi mwenyewe kituo cha Maturubai, nikamkamata tarehe 26 mwezi wa 12. Nimemkamata, faili limefunguliwa pale tarehe 27, lakini mahakamani mwezi wa 2017 ndio limepelekwa mahakamani mwezi wa pili. Faili ndo limeenda mahakamani. Faili limeenda mahakamani mwezi wa 7, kesi ilibidi iishe 2017. Lakini cha ajabu mtuhumiwa na mdhamini walitoroka. Na wametoroka, hakimu akatoa siku za kumtafuta, hatukuwapata. Mwezi wa 9 tarehe 31 ikatoka hukumu pale mahakama wilaya ya Temeke, mtuhumiwa atafutwe na amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 tarehe 31. Ikatoa thamani za kutafutwa watu wote wawili. Kweli zile thamani nilizifanyia kazi. Huyo mdhamini nilimkuta Liwale vipengele huko ndani ndani, tumemkamata. Kufika pale mahakamani akapigwa faini ya milioni 2 na mwezi mmoja kukaa ndani. Mtuhumiwa nimemkamata 2018 mwezi wa 6. Ikabidi sasa babangu mdogo apigie kituo cha Chang'ombe, ndo akaja askari wawili ambaye ni mwanamke na mwanaume mmoja. Wale ndo walinisaidia mimi kwenda kumkamata babu huyo, baba wawili. Tumemkuta amekaa tu, ilikuwa saa 4:30 usiku. Amekaa kwenye grupu la watu. Tukamkamata, hakuamini kama mimi nipo Dar es Salaam, maana alijua mimi niko Lindi. Alishaambiwa na watu yuko Lindi huyo. Kwa hiyo hakujua kama mimi nipo Dar es Salaam, na kweli nikamkamata. Lakini cha ajabu cha kushangaza, sasa hivi mtuhumiwa yupo nje. Sasa sielewi wamelizika na hili swala au la.
Unapenda serikali ifanye nini kuhusiana na hili jambo la kikatili alilofanyiwa mtoto wako?
Napenda serikali ichukue hatua yake, sio kama hivyo wanavyonizungusha. Mara Jumatatu huu mwezi wa 4, tuseme mwaka sasa unaisha, kesi mtu yuko line anaongea mambo ya ajabu ajabu.
Kama serikali naomba inisaidie, kamata huyo mtuhumiwa na atumikie kifungo chake kama alivyostahili, iwe fundisho kwa watu wengine kufanya mambo haya kikatili.
Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia mama wawili ameeleza malalamiko yake ya maumivu. Najua kuna wazazi, baba, mama, wadada ambao wana watoto na wamesikia changamoto aliyoipata mama wawili. Kwa kweli inaumiza. Kwa kupitia Global TV tungeweza kuiomba mamlaka husika ichukue hatua zinazostahiki kuhusiana na tatizo ambalo limemkumba mtoto wa mama wawili. Ulikuwa nami Melda Mtema, nyuma ya kamera yupo Kamonga, tunakwambia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.